Wa fudhulu nadhari aidan madhmuma, na hili jambo la kuangalia kisichokuhusu, na hili jambo la kuangalia mambo ambayo hayana faida na wewe, hili jambo limepigwa vita kisheria. Wa kana salafu salih yakrahuna fudhula an-nadhari kama yakrahuna fudhula al-kalam, na walikuwa watu wema, ay masahaba ridwanullahi alaihim, wakichukia mwanadamu kuangalia mambo ambayo hayamuhusu na ambayo hayana faida kwake yeye, kama wanavyochukia mtu kuzungumza mazungumzo ambayo hayana faida wala hayamuhusu. Wa ba'dhu nnas, na baadhi ya watu katika zama zetu leo, maftunun bin nadhari ila kulli shay'in yamurru bihi, wamepewa mtihani, wamepewa fitna ya kuangalia kila kitu ambacho kwamba kinachopita mbele yake. Min jamidi, kitu ambacho hakina uhai atakiangalia. Wa mutaharikin, kitu ambacho kwamba kinachotembea kikipita atakiangalia, hata kama hakimuhusu lazima atakiangalia. Hata kaannahu radarun yaltaqitu kulla shay, ni kama mfano wa rada fulani ama dishi ama satellite fulani ambayo inachukua kila kitu, inakusanya kila kitu. Yani mwanadamu huyu kazi yake shingo feni, shekhe, kila kinachopita anacho. Mtu amsindikiza wewe mpaka ammalize, akitoka huku mwingine kapita anaye. We shekhe, huu ni mtihani bwana, watakiwa uepuke ndugu yangu katika imani. Wa fi dhalika, na katika hilo jambo la kuangalia mwanadamu lisilomuhusu, min adhiyati nnasi, kuna mambo ambayo yanawaudhi watu. Fa inna nnasa, hakika ya watu, la yuhibbuna man yutilu nadhara, kuna wale ambao hawapendi kuangaliwa kwa kipindi kirefu. Liyakshifa bawatina durihim, ikawa unawaangalia ili ujue wale watu ndani mwao kuna nini. Wayakrahuna, na wanachukia, man yuhdiku fi sayaratihim, wale ambao wanatupa macho katika magari yao, limaarifati man bidakhiliha, lengo tu aangalie ndani ya kwenye gari kuna nani huko, kuna mtu gani? Kuna watu wako hivyo shekhe, mpaka gari limepakiwa pale, vioo vyenyewe ni tinted vile vya colored, mtu haoni chochote shekhe. Inafikia mahala kwa kupenda kuangalia visivyomuhusu, inafikia mpaka kwenda kuweka mikono namna hii, angalia ndani ya gari mna nani? Shekhe, watafuta nini baba? Wa kullu dhalika min fuduli nadhar, na yote hayo anayoyafanya ni miongoni mwa mambo ya kuangalia yasiyokuwa na faida kwake yeye wala yasiyomhusu. Wa dakhala rajulun ala Daud at-Ta'i faqala, siku moja aliingia mtu mmoja kwa huyu bwana anaitwa Daud at-Ta'i. Faqala, huyu aliyeingia akasema kumwambia Daud at-Ta'i, inna fi saqfi baitika jid'an maksuran, hakika katika dari ya nyumba yako, dari ni hii ya jamaa, hakika kwenye dari ya nyumba yako kuna mti pale umevunjika, kuna boriti fulani pale ya kushika dari lako imevunjika. Faqala, akasema Daud Atai, ya ibna akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu, inni fi hadha albaiti, hakika yangu mimi naishi katika hii nyumba, mundu 20 sanatan, tangu kipindi cha miaka 20, ma nadhartu ila sakfi, sijawahi kuangalia kwenye dari ya nyumba yangu. Yani wewe iweje leo waingia umekaa tu waangalia kwenye dari ya nyumba yangu, wanipa habari kuna mti pale wa nyumba yako umevunjika, ya kuhusu nini? Na hii tupo nayo sisi leo. Mtu amekuja nyumbani kwako, anagonga mlango, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, man fil bab, ana fulan, udkhul. Anapewa ruhusa aingie. Akiingia tu pale kwenye kochi, shekhe, tayari fudhulu nadhari inaanza kuangalia visivyomuhusu. Shekhe, TV yako ndogo, lakini waona vizuri, lakini hapo ya kuhusu.
Makochi yako kama yamechakaa chakaa shekhe, kwa hadhi yako shekhe, makochi ni haya ndugu yangu. Shekhe badilisha shekhe bwana, aibu shekhe, ya kuhusu nini wewe? Ndiyo haya mambo ambayo kwamba yanamkuta na Daud Atai. Mtu anaingia yeye miaka 20 yuko kwenye nyumba, hajaangalia kwenye dari ya nyumba yake kwamba kuna mti umevunjika, lakini mtu kaingia siku moja, dakika 5 hazijapita, ashajua nyumba yake ina kasoro. Ndugu yangu katika imani, uzuri wa Muislamu anatakiwa ayaache yasiyomuhusu. Wewe fata lililokuhusu. Kama wewe umemfata yule bwana una maongezi naye, zungumza naye, baada ya maongezi ondoka, changanya miguu. Lakini unaanza kudodosa dodosa vitu bwana. Huu ni mtihani shekhe. Nenda kwenye kitabu Tawabin Ibn Qudama, ukurasa ni 126.